Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, baada ya kuona hayo yote yakihappen kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea pale Kware, Mukuru kwa Njenga kuhusiana na watu waliouawa watu 42. Sasa mshukiwa ameamua kuzungumza kile ambacho kimehappen. Tunamfahamu mtu muuaji ambaye anajulikana kama Collins Jumaisi ambaye yeye ndiye anahusishwa na mauaji ya watu 42, especially wanawake ambao yeye inategemea, inaaminika kwamba aliwaua. Sasa kama yeye alikuwa na dili na wanawake, swali langu la kwanza, wale wanaume watatu walitokea wapi pia katika hayo mauaji? Tukiachilia hapo, let us continue. Hilo ni swali langu la kwanza. Ukiendelea kucomment, kuweka comment yako hapo chini kuhusiana na haya ambayo tunayozungumzia kuhusiana na vifo 42 ambavyo Jumaisi yeye anaaminika ndiye aliyewaua kulingana na maelekezo ama maelezo yaliyotolewa na upande wa uchunguzi wa DCI. Sasa ni ukweli kijana huyu ambaye anaaminika ndiye aliyewaua, ni kweli aliwaua, lakini kama alikuwa na dili na wanawake tu, wale watu make wakati wanatolewa mara ya kwanza walipatikana watu 9, tukaambiwa kwamba wanawake ni 6 na wanaume ni 3, lakini watu wakaendelea kutolewa. I don't know kama wote ni wanawake kwa sababu ama wote ni wanaume walioendelea kutolewa, kwa sababu after that miili iliendelea kupelekwa. Sasa Collins amekana mashtaka na kusema kwamba yeye aliteswa, alipigwa, alipigika vizuri sana ili aweze kusema ndio kwa kile ambacho kimetokea ama kile ambacho kinaendelea. Sasa jamaa huyu ameweza kukanusha kupitia wakili wake ambaye anajulikana kwa jina la John Maina Ndegwa, ambaye yeye anasema kwamba mteja wake aliweza kupigwa vizuri sana ili kuweza kusema yale yote aliyoyasema pale. Haikuwa na ukweli wowote, ila kutokana na mateso ilibidi akubali kusema. Tumekuwa tukiona video zikiendelea kusambaa, baadhi ya wakazi wa pale Mukuru kwa Njenga wakisema kwamba hawajawahi kumuona kijana huyo, hawamtambui, hawajawahi hata kumsikia. Sasa swali linakuja, huyo ni wa wapi? Tusikilize kwanza vijana vile walivyovisema pale Mukuru kwa Njenga.
DCI imesema kwa huyu mtu anakaa 200 meter away from, ambapo pia mimi naishi 200 meter away from that Kware. Huyo kijana tunajuana, si kijana Lungalunga, Sinai, Pipeline Paradise, wapi Kware, kila mahali. Kijana kama huyo hatujaweza kumtambua, sura iko very clear. We don't know him. Don't lie to Kenyans that huyo kijana alifanya kitu kama hiyo. He's not the one. Let the truth remain the truth.
Pia watu wanashangaa ni aje mbio mbio tu hivyo mmepata mtu mwenye amefanya
Imepatikana haraka. Ilikuwa organized na sisi tulifanya kazi yetu kulingana na stahili. Then tunataka tu tuambie ukweli what happened to our brothers, because they are our brothers and sisters. Wanatupwa, wanauawa the same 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 style. Mtu anakatwa same, demo anakatwa same, boy amekatwa same, wanafungwa gunia, gunia moja hata ina mwili moja, ina mwili zaidi hata mbili, imepangwa kando kando, watu tofauti tofauti. How will you identify? Ni ngumu. Mimi.
Hayo ndiyo walioyazungumza wao straight to the point kwamba hawamjui, na yeye kupitia hapo ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hakufanya hayo makosa na ameombewa nafasi ya kuweza kwenda kupata matibabu, lakini upande wa uchunguzi, upande wa serikali umeweza kusema kwamba inabidi ashikiliwe kwa siku 30 ndani kabla ya kupewa dhamana ili uchunguzi uweze kukamilika, na baada ya hapo basi kama hana makosa ataachiliwa, lakini kama ana makosa atatumikia adhabu yake. Lakini wewe kwa upande wako, kwa kile ambacho umekisikiliza kupitia Special 4U TV, unaamini huyu jamaa ama huyu kijana ambaye anajulikana kwa jina la Collins Jumaisi Khalusha yeye ndiye muuaji mwenye umri wa miaka 33? Inasemekana ndio aliyetekeleza mauaji hayo yote kupitia DCI na kupatikana na nambari za simu, kupatikana na title deed, kupatikana na baadhi ya vitu ambavyo wanasema kwamba viliashiria kwamba yeye ni muuaji. Hivi sasa inabidi ifanyike DNA.
Lakini baada ya hapo ni kuweza kupata ndugu wa mashahidi kupitia ndugu wa marehemu wote waliouawa. Je, watu waliouawa ni kweli watapatikana watu 42 kama yeye Jumaisi ama Collins alivyosema kwamba yeye ameua watu 42 kutokana na maelezo yake ya kwanza. Haya ya pili amekana kupitia John Maina Ndegwa ambaye ndo wakili wake, ameyakana, amesema ni kutokana na mateso makali aliyopewa ndipo hapo ikabidi akubali kwamba ni yeye. Sasa wewe maoni yako ni ya msingi sana, mimi sitaki kumhukumu yoyote. Mimi swali langu liko pale tu, kama kweli yeye alidili na wanawake 42, hao wanaume wengine wametokea wapi? Be simple, be social. Jina langu Jack Special.
Unfortunately, the boda boda operators here could not identify him after we showed them the photos the DCI had circulated.
Hapa Shamakhokho sijawahi muona, lakini kwa mtandao watu wanasema anatoka Hamisi.
Nasema huko kwa stage, jaribu kuangalia huko.
Hapa
Hapa sijai muona kwa hiyo.
Hiyo sura mjaiona. Our next stop was to the area chief, where she directed us to a place known as Musunju in Shavaringa location. Here we found Boniface Karanja, a man said to be a cousin to the suspect.
Sijathibitia by the way kama ndio hata huyo, kwa sababu sinakwambia majina kwanza mawili yote tofauti, Catherine Shiusa na Collins Jumaisi. Unaona penye kama hii jina iliokotwa Collins Jumaisi, yaani hata kuna venye haishikani. Unaona Catherine Shiusa na huyu mwenye anaongelewa ni Collins Jumaisi. Yaani kuna disconnect kubwa sana, hata ni kitu yenye sistahili kuongelea.
Nakwambia hivi, hii shamba mzee hapa alikufa na mama hapa alienda na watoto yake, hatujui ni yeye au ni mwingine.
DCI wafanye kazi yao, uzembe utolewe, watu wafanye kazi yao, wahakikishe kuwa they are bringing the right people to the books na watu wa face the consequences.
So kwa kifupi tu nadhani umeweza kuelewa huyu ndo rais wa Ford. Kama unatafuta rais wa Ford ndo huyo. Mimi jina langu Jack Special, wacha niishie hapo, tuonane sehemu nyingine bwana. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana. Be simple, be social.